Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Bruce Nyamwangi amekanusha vikali tuhuma zinazomshutumu kuhusika na njama za kuhamasisha viongozi na wanachama wa chama hicho kujiondoa na kujiunga na vyama vingine. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Iringa leo, Bruce amesema taarifa zinazosambazwa mitandaoni na wanachama wake wenzake akiwemo Hilda Newton kuwa yupo jijini Arusha akihusisha na vitendo hivyo si za kweli, bali ni za uzushi unaolenga kumchafua. Anaeleza kuwa alipata usumbufu mkubwa kupigiwa simu yake kufuatia taarifa zinazoenea ambazo pia zimemtaja yeye pamoja na Daniel Naftali kuwa wanahusika na kile kinachodaiwa kuwa kambi ya ushawishi. Bruce amesisitiza kuwa kwa zaidi ya wiki 2 amekuwa mkoani Iringa nyumbani kwao akijihusisha na shughuli za kifamilia za kimila ikiwemo kusafisha makaburi, hivyo hana uhusiano wowote na madai hayo. Aidha, ameomba Chadema kuchukua hatua zaidi dhidi ya wale ambao wanasambaza taarifa hizo, akidai zina lengo la kumharibia sifa na kuleta mgawanyiko ndani ya chama. Hayo ni maneno ambayo ametoa mwenezi wa Chadema ya kanda ya Nyasa akikana kuisaliti Chadema. Una maoni gani kwa hichi ambacho amezungumza mwenezi wa kanda ya Nyasa ambaye ni Bruce Nyamwangi? Anakanusha vikali kweli kweli kuhusika na madai ambayo Hilda Newton anasema kwamba ni wasaliti wanakaa vikao kwa ajili ya kuhujumu chama. Una maoni gani kwa hili? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, nitakuja kupitia hapo nione una maoni gani. Lakini katika eneo la maoni, wa kwanza anaitwa Isa anasema sasa unasema Chadema wamchukulia hatua hiyo Hilda Newton wakati anatumwa na hao viongozi wa kina Heche, kwani Hilda kaanza kushutumu kutokana na kuchafua wanachama wenzake. Leo lini kaitwa na kamati ya maadili ya chama hata kuhojiwa athibitishe tuhuma? Haelewi nini hapa, hauelewi nini hapa. Lakini Uliza Soka anasema Hilda yupo sahihi. Wasiwasi ndio akili. Kama ungekuwa na nia njema kuhamia chama ungesema taarifa si za kweli na kuomba utulivu na sio kuchochea migomo kama ulivyoiweka taarifa yako. Lakini Mwamakama anasema mbona maneno na mwonekano wako vinasalitiana, kwa nini una panic kijana? Lakini Saito anasema hii mbinu tena, akuweni makini sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika maneno ambayo amezungumza mwenezi wa nyanda ya kusini, nyanda ya Nyasa, ambapo anakana kuhusika na kuisaliti Chadema. Tafadhali maoni katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio Kitu tunakujua katika masuala ya kisiasa.